Katika safari ya elimu, kuna wahusika muhimu ambao hutupatia mwongozo, maarifa na nidhamu inayohitajika kutufikisha kwenye ndoto zetu. Walimu si tu walimu wa darasani, ni mianga inayoangazia giza la ujinga, wakiwasha taa ya matumaini na hamasa kwa kila mwanafunzi anayepitia mikononi mwao. Leo tumesimama pamoja, wana wa Mass Communication, tukiomboleza msiba mkubwa wa kupoteza walimu wawili mahiri waliotufundisha na kutujenga. Mimi ni Ramadhani Singano, na hii ni kwa ajili ya kumbukizi ya mwalimu Mr. Salim pamoja na Madam Nasra wa Zanzibar University. Walimu wetu hawakuwa tu wahadhiri walioleta mitazamo na ufahamu mpya kwa nyanja za mawasiliano, bali pia walikuwa walezi wa mioyo yetu na mawazo yetu. Walitufundisha kuwa waandishi bora, wachambuzi wa kina na zaidi ya yote, walitufundisha maadili ya kuwajibika na kuwaheshimu wengine. Kupoteza walimu hawa wawili kwa mpigo ni pigo kubwa, ni maumivu yasiyoelezeka, lakini muhimu kuangalia urithi waliotuachia. Elimu isiyoweza kupotea, nidhamu walizotujenga nazo na maarifa yaliyobadilisha maisha yetu. Walitutayarisha si kwa darasa tu, bali ulimwengu wa kweli, ulimwengu ambao sasa tunapaswa kuuendea kwa ujasiri, huku tukijivunia urithi wa maarifa waliotupatia. Katika kila kipindi, walimu hawa walitufundisha kuwa kazi yetu kama waandishi na wataalamu wa mawasiliano si tu kuripoti habari, bali kubadili jamii, kutumia kalamu kama silaha ya kufichua ukweli, kuelimisha na kuunganisha watu. Walituonesha njia ya kuandika kwa ufasaha, kuwasilisha mawazo kwa weledi na kusimama imara dhidi ya changamoto. Sasa tukiwa tumebaki bila wao, ni juu yetu kubeba mwenge huo wa maarifa na hekima walioturithisha. Ni lazima tuendelee kujifunza, kuandika na kusambaza yale yote waliotufundisha kwa ajili ya wengine watakaokuja baada yetu. Wakati huu wa huzuni, tusimame pamoja kama wanafunzi wa Mass Communication na kuungana kwa ajili ya kuendeleza kile walimu wetu waliamini. Huu ni wakati wa kutafakari, lakini pia ni wakati wa kuchukua hatua, kuendelea kuandika, kuelimisha na kuwa sauti ya jamii. Walimu wetu walituonesha njia, sasa ni jukumu letu kufuata njia hiyo kwa bidii na kujitolea. Hakika ni pigo kubwa kwa familia ya Mass Communication kupoteza walimu wawili kwa wakati mmoja, lakini katika huzuni hii tunapata nguvu ya kuendelea na urithi wao. Walimu wetu walikuwa zaidi ya walimu, walikuwa walezi wa ndoto zetu, taa zilizowasha mwanga wa maisha yetu. Kwa pamoja tunashikilia mwanga huo, tukiendeleza urithi waliotuachia kwa uzalendo na dhamira thabiti. Elimu sio maandalizi ya maisha, elimu ni maisha yenyewe. Mimi ni Ramadhani Singano, mhitimu wa kozi ya Mass Communication katika chuo cha Zanzibar University.